Sio. Bwana, basi ni kama ilivyokaa kama ilivyodaa ndani ya nyumba tena, ukiwa unasikia lijiwe mitamboni kutoka ZC Production, jumba la burudani na wakali wa hizi kazi. Kama kawa kama dawa, tuko na Love Song of Lotion, na hii ni katika sehemu ya 17. Tukumbuke napigwa na FARRUDJ kizazi zaidi. Hebu tuunge pale ambapo tulishia katika sehemu safi ya 16 kujua nini ambacho kinaendelea katika mchezo bomba sana hapa. Basi ilikuwa ni siku ambayo bwana mdogo alikuwa amekubali kwenda mwindoni, lakini kakake alikuwa ni mtu ambaye ana kisasi kizito, na hapa alikuwa anamlazimisha bwana mdogo aonekane yeye ndo amefanya tukio la uwindaji, lakini ile hali iliweza kumkera sana mzee mzima Sajo na kugundua bwana mdogo analeta utani katika masuala ya kazi zaidi. Mzee alirusha mshale ambao ulienda kumgusa bwana mdogo kidogo tu katika eneo la sikio lake, afu amwambia maneno makali sana, wewe sio miongoni mwa watoto ambao wanatoka katika blood line ya kifalme, wewe ni kama mtoto wa concubine, hivyo unatakiwa ukae mbali sana na maisha ya kijana wangu Prince Yuni. Hii ilimuumiza sana mkali, lakini baadaye mzee akiwa anarejea na mwanae nyumbani aliweza kumwambia kitu ambacho mtoto wake kiliweza kumgusa sana, ya kwamba kwa saizi umeshaanza kuonekana tena ni boya boya, na hii nishakwambia tangia zamani, unatakiwa uwe ngangali na mtu mwenye nguvu, uimara ambao utakufanya wewe umtengenezee mimi heshima na usiwe mtu ambaye unaonesha udhaifu zaidi. Hii ilimfanya bwana mdogo akumbuke kumbukumbu ambayo ilikuwa na majonzi sana katika safari yake ya maisha juu ya mkali ambaye anafahamika kwa jina la Sajo. Kumbuka huyu ni Prince Yuni. Basi tuendelea kusonga mbele na kazi bomba sana. Basi baada ya kumaliza kila kitu katika shughuli za uwindaji, majira ya usiku alikuwa anahitaji kupata unywaji, ikiwa kama ni sehemu ya furaha tu kwa wanafamilia hawa. Lakini pamoja na kwamba muda ulikuwa umeenda sana, lakini kwa mkali ambaye anafahamika kwa jina la Prince Yuni alikuwa amehuzunika sana na kile ambacho kimetokea majira ya jioni, hivyo alikuwa ni mtu mwenye upeke zaidi, na hivyo aliamua kwenda katika sehemu moja kwa ajili ya kutulia, na hapa alifuatwa na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Kela. Alimwambia, katika maisha yangu sikutegemea kama ningeweza kuwa ni mtu bora wa kusaidia vitu vingi sana, kwa sababu hata tu juu ya kifo cha mamangu niliweza kushindwa kuzuia, na hatima ya maisha yako pia sikuwezaga kuweza kusaidia. Hivyo nacho kuomba ujaribu kutafuta nafasi ya kukaa mbali sana na ufalme, uende huko na ukaishi maisha yako. Mimi ni mtu ambaye nimezaliwa kuwa loser. Haya maneno yalimuumiza sana bibi Keila. Alijihisi ni mtu ambaye ana bahati kutafuta nafasi ya kuendelea kusalia na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Prince Yuni. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinashangaza zaidi kwa upande huo ni kwamba bibie alimwambia mkali pamoja na yote ambayo amepitia, ana nafasi ya kuweza kumwacha asalie na upweke ili hali yeye yupo. Aliamini katika safari ya maisha wakiwa pamoja mambo yataendelea kuwa mazuri zaidi, na hii inawaumiza wote wawili, wanajikuta wameingia katika hali moja ambayo kidogo iko wazi zaidi. Basi baadaye mzee alirejeshwa katika chumba chake akiwa ameshapiga tungi nyingi sana, lakini pia kwa wakati huu aliweza kumwambia yule kijana ya kwamba afanye kila kitu anachofanya, lakini asije akajaribu kumkosesha furaha Prince Yuni, kwani yeye ni mtoto wa concubine tu. Hivyo hili muumiza sana mkali. Auliza pamoja na yote ambayo anafanya, inakuwaje mzee ananichukulia wepesi kiasi hiki? Sasa tukutane katika sehemu safi ambayo inafuata ili kujua nini ambacho kitajiri katika mzigo bomba sana wa Love Song of Illusion. Ilikuwa ni katika sehemu nzuri ya 17. Tukutane katika sehemu ya 18. Lesi chao.